Mheshimiwa Rais mwezi mmoja uliopita alifanya uamuzi muhimu na wa kimkakati wa kuhamisha na kuipeleka idara na sekta ya habari, sio tu idara ya habari, hili ni la muhimu, na sekta nzima ya habari kwenda kwenye wizara mpya au kuungana na Wizara ya Mawasiliano. Na mnaofahamu, wakati wizara hizi zimetenganishwa palikuwa na changamoto kwa sababu sekta ya utangazaji ilikuwa chini ya Wizara ya Mawasiliano na sekta ya habari upande wa magazeti ilikuwa upande wa Wizara ya Habari. Kwa hiyo kwangu mimi huu ni uamuzi muhimu na wa kimkakati kwa sababu sasa sekta nzima ya habari kwa muktadha wa utangazaji na kwa muktadha wa tasnia ya magazeti inakwenda kuwa sehemu moja. Kwa hiyo tunaamini na ni imani yetu kwamba ufanisi utaongezeka. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, serikali yake ya awamu ya sita ina mkakati madhubuti kwenye kuboresha na kuendeleza sekta za sanaa, utamaduni na michezo. Kwa mabadiliko haya pia ni muhimu sana kwa sababu yanapeleka sasa nguvu na mikakati zaidi kwenye sekta za sanaa, utamaduni na michezo. Ipo siku nitakuja hapa mbele yenu sasa kueleza mikakati yetu kwenye sekta hizi za sanaa, utamaduni na michezo. Kilichotuleta leo ni kumkabidhi dada yangu Mheshimiwa Katibu Mkuu wa wizara hii muhimu, ofisi hii na sekta nzima. Niseme machache. Namkabidhi leo idara ya habari na sekta ya habari. Kwa upande wa idara ya habari ikiwa na wafanyakazi takriban 37, ikiwa na vifaa mbalimbali vitendea kazi ambavyo ni muhimu sana kwenye utekelezaji wa majukumu wa idara. Nilipojiunga na idara hii mwaka 2016, nilikabidhiwa idara kwa muda wa wiki mbili ilikuwa haina gari, lakini baada ya wiki mbili tatu ikawa na gari moja. Leo namkabidhi ikiwa na magari manne. Lakini vile vile namkabidhi Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Habari. Sasa mambo ya hela hela haya nikianza kuwatajia hapo wengine mtachanganyikiwa. Ikiwa ni idara almost haina budget ya uendeshaji, lakini leo namkabidhi ikiwa idara ambayo ina mabilioni kadhaa kwenye utendaji wake. Namkabidhi idara ikiwa na ofisi mbili, Dar es Salaam pale jengo la Julius Nyerere Convention Center na hapa tulipo Dodoma. Namkabidhi Mheshimiwa Katibu Mkuu sekta ya habari ikiwa na magazeti yaliyosajiliwa mpaka leo 270, ikiwa na television mpaka leo zimesajiliwa 51, redio 208, television mtandao 499, redio mtandao 25, na kwa ujumla namkabidhi sekta ya habari ikiwa na sheria instrument za kutendea kazi. Tunayo sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambayo ilitungwa baada ya miaka 40 ya majadiliano na mijadala ya kutokufika popote. Hatimaye tunacho chombo au instrument hiyo ya sheria. Kuna kanuni za hiyo sheria za mwaka 2017, lakini kwa sababu mwenzangu pia anatoka ule upande wa pili, anafahamu zile kanuni na sheria mbalimbali za utangazaji zilizokuwa zinaratibu upande wa radio, television na mitandao. Kwa hiyo zote hizo ni instrument zitakazomsaidia kufanya kazi. Kwa kifupi, namkabidhi idara ya habari nikiwa na furaha kwamba tumejitahidi sisi kwa kiwango chetu kuboresha na kuifanya iwe idara ya kisasa.
Mungu yupo, ametupa ufahamu, ametupa akili. Kwa hiyo nikupongeze sana sana Dr. Abbas.
Nashukuru sana.
Tumefanya kazi kwa karibu sana wakati nikiwa Wizara ya Afya. Kwa karibu mno. Na hiyo ndio team spirit. Team spirit inaanzia kuanzia mtu wa kwanza. Mimi huwa nasema hakuna mtu mdogo kwenye kazi. Wote sisi tuna akili timamu, ni wataalam, kila mtu amebobea katika utaalamu wake. Kwa hiyo tunategemeana. Mimi sipati ugumu kwa sababu nafasi zetu makatibu wakuu sisi tunashauriwa na wataalamu. Kwa hiyo ushauri huo huo mliotoa kwa Dr. Abbas, nina imani ushauri huo huo mtauleta hapa ili tusonge mbele. Hakuna anayemaliza kazi kokote hata katika maisha. Tunajenga, tumalizi, maana una nyumba moja utamani ziwe 100. Ndio maana kila siku tuna. Kwa hiyo daktari na timu yake mmejenga nafasi yenu mkatimiza. Tunaingia na sisi, tunaboresha pale mlipoacha, tuna maintain yale mazuri. Sasa zile changamoto ndio tunatakiwa tukae sasa, tunazisolve vipi?
Nchi yetu iko stable in term of politics, nchi yetu iko stable in term of kiuchumi, ndio maana tuko uchumi wa kati. Nchi yetu ina population ya asilimia karibu watu milioni 60. Kwa hiyo kila kitu tunacho na rasilimali tunazo. Rasilimali ya kwanza ni sisi, ni watu. Rasilimali ya pili ni taarifa. Nashukuru nimeona hili jarida. Jarida zuri sana hili, sana sana. Linapendeza kuanzia nje. Kuanzia picha ya Mheshimiwa Rais wetu awamu ya 6. Hii inaonyesha umahiri. Sasa hatupaswi kusikika tu ndani ya Tanzania. Tunatakiwa tuende nje ya Tanzania kwa sababu hatujitoshelezi wenyewe. Watu wanatakiwa tusome, na sasa hivi tunaenda kwenye Tanzania ya kidijitali. Tanzania ya kidijitali is all about tehama. Tehama. Kwa hiyo mimi ninafurahi kwa sababu wakati naingia inaitwa sekta ya mawasiliano. Ina maana kwanza tunatakiwa tuwasiliane wenyewe kwa wenyewe kabla hatujatoka. Na kuwasiliana ni watumishi wote, management yote, including Mheshimiwa Waziri wetu, naibu waziri, naibu katibu mkuu. Alafu ndio tunatoka tukasema. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uelewa wa pamoja. Na tunachokisema kwanza tunakubaliana. Kwa sababu hapa leo tumeitana katika kukabidhiana. Lakini kuna mambo mazuri mengi tu yametendeka. Nitafurahi sana ndugu zangu watoa habari. Basi mtoe taarifa habari iliyo sahihi, taarifa chanya, taarifa za kujenga, sio za kuleta taharuki. Ili sasa tutumie muda mwingi wa kuambizana yale mazuri. Nikichukua hili jarida ambayo sasa hivi mheshimiwa takriban ana miezi 6. Mambo makubwa mazuri mazuri yamefanyika, lakini nani anayajua? Probably tunayajua tu sisi. Kwa hiyo hizi taarifa zetu zifike mpaka kule kijijini. Na sisi wote tumetokea kijijini, tukapata nafasi tukasoma tukaja mjini. Tusiwaache, tuzungumzie mafanikio yako mengi, na watatuzi wa changamoto ni sisi wenyewe. Mheshimiwa Rais ametuteua kama wasaidizi wake, tukiwa na upande wa mawaziri, tukiwa na makatibu wakuu, lakini tuna wataalamu kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya yameandikwa pale. Kwa hiyo lazima tujipime, tunataka nini sisi. Wishes zote zisiishie kwenye wishes. Tumeona kuanzia Mheshimiwa Rais alipo hapa awamu ya 6 mpaka hapa salamu za pongezi. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe magazeti ya kila mwezi. Tunatakiwa tutoe electronically. Tehama, tuna stable mkongo wa taifa. Tuna mambo ya internet. Sasa ndio yanaotuvusha sisi, tuna bahari. Sasa sisi tunatakiwa tutoke. Lakini tunatokaje? Tunatoka kwa kupitia utamaduni wa nchi yetu, tamaduni zetu zote. Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu, hawa watumishi 37 mimi nitawalea na nitawatunza kweli kweli,
Kofi basi.
ili tuwe na multiplier effect, kwa sababu kila mmoja ni resource. Kazi yetu sisi ni kufikiri ziada, nini tunahitaji kuitendea haki nchi yetu. Tunatakiwa tusisikike kila siku huko BBC, sijui CNN. Sisi tunatakiwa tupenyeze ajenda yetu ya Kiswahili.